Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mara nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Ya Allah, tunashuhudia kwamba wewe la sharika laka wa anna Muhammadan abduka wa rasuluka. Tunakuomba ya Allah kwa rehema zako kupitia vikao vyetu hivi vya kheri, iwe ni sababu ya kupata radhi na rehema zako, iwe ni sababu ya kusamehewa makosa yetu yote tuliyotanguliza kuyafanya. Ya Rabbi, tusamehe na wazazi wetu. Darsa letu bado linaendelea katika sura ya 5, ikiwa ni juzuu ya 6, Suratul Maida, na tulisimama katika aya ya 18. Aya ya 18 ilimalizia kwa kusema walillahi mulku samawati wal ardi, ni wa Mwenyezi Mungu peke yake ufalme, madaraka, maendesho na usimamizi wa mbingu na ardhi. Ufalme ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mbingu yeye ndiyo mfalme mwenye mamlaka ya kila jambo. Haliwezi kufanyika jambo lolote isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala atake. Wal ardhi, na yeye ndiyo mfalme katika ufalme wa ardhini. Haliwezi kufanyika lolote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atake. Wama bainahuma, na ufalme uliopo baina ya mbingu na ardhi. Hapo vile vile kuna wakazi wake baina ya mbingu na ardhi. Mfalme wao, mtawala wao, anayesimamia mambo yao ni Allah tabaraka wa taala. Wa ilaihi almasir, na kwake Allah peke yake ndiyo marejeo ya viumbe wote. Wa ilaihi almasir, na kwake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo ya viumbe wote. Anatuambia mfasir.
Ail jamiu milkuhu, vote vya mbinguni na ardhini na vote vilivyo baina ya mbingu na ardhi, milkuhu, ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tahta qaharihi, alafu viko chini ya mamlaka yake. Vote vilivyo mbinguni, vote vilivyomo ardhini, vote vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, aljamiu milkuhu, vote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio tu anavitawalia kama vile watawala wa duniani huwa wanatawala katika mataifa wanayoyatawala, lakini wale wanaowatawala sio milki yao, wanatawala tu kwamba huyu awaongoze wenzake, lakini sio yeye mmiliki wa wale anaowaongoza, bali Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme katika mbingu na ardhi, wa ma bainahuma. Lakini sio tu ufalme, na yeye aljamiu, vitu vyote na watu wote, milkuhu, ni milki yake Allah, kwa maana ana mamlaka ya kufanya lolote katika mbingu na ardhi, na hakuna yoyote anayeweza kuleta lolote. Aljamiu milkuhu wa tahta qaharihi, na vyote viko chini ya mamlaka yake Allah. Allah akitaka sasa jua litoke litatoka tena. Allah akitaka sasa mwezi usionekane hauonekani tena. Sasa Allah akitaka tulale tutalala sote. Kwa hivyo sisi sote tuko tahta kaharihi. Ndiyo maana ya kusema walillahi mulku samawati wal ardi, ni milki ya Mwenyezi Mungu vote kabisa vilivomo katika mbingu na vote kabisa vilivomo katika ardhi, wama bainahuma, na vilivomo baina ya mbingu na ardhi. Lakini kubwa zaidi, wa ilaihi almasir, kwake yeye Allah ndiyo marejeo ya viumbe wote. Kama kuna mtu anafikiria kufanya maasi, kama kuna mtu anafikiria anaweza kufanya jeuri, aelewe marejeo yake hana mahala atakapokwenda isipokuwa ila Allahi, kama ilivyokuja katika aya nyingine, ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo yenu wote. Waliodhulumu marejeo yao kwa Allah, waliodhulumiwa marejeo yao kwa Allah. Na Allah amechukua ahadi kumpa haki kila aliyedhulumiwa haki yake. Leo mtu anaweza akajifanya mwamba hapa, lakini Allah siku ya Kiyama, kwa kuwa sote tunakwenda kwake, waliodhulumiwa watakabidhiwa haki zao kwa uadilifu wake Allah subhana. Mbuzi aliyokuwa hana pembe, ambaye hapa duniani ananyanyaswa na mbuzi mwenye pembe, Mungu atakwenda kuwaotesha mbuzi wasiokuwa na pembe siku ya Kiyama wawe na pembe, na wale waliokuwa na pembe wakiwanyanyasa wenzi wao, Mungu atawakosesha pembe, alafu awambie waliodhulumiwa, na nyinyi sasa tumieni pembe zenu kuwapiga hawa waliokudhulumuni wakati mkiwa hamna pembe. Ikiwa mbuzi Mungu atasimamia wapate haki zao, basi wewe mwanadamu tahadhari sana kwamba ujue marejeo yako ni kwa Allah. Dhulma yoyote utakayoifanya ujue Mwenyezi Mungu ataichukua haki hiyo amrejeshe huyo ambaye utamdhulumu. Ukimdhulumu kwa kumpiga, ukimdhulumu kwa kumkata vidole, ukimdhulumu kwa kumnyang'anya chake, ukimdhulumu kwa kumfukuzisha kazi kwa dhulma, Elewa, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataichukua haki ya huyo uliyomdhulumu, na kama huna thawabu za kumlipa utabebeshwa madhambi ya uliyemdhulumu, alafu utupwe motoni. Aljamiu milkuhu wa tahta qaharihi wa sultanihi, na vyote viko chini ya mamlaka na utawala wake. Wa ilaihi almarji'u wal maab, na kwa Mwenyezi Mungu ndiyo marejeo. Thumma daahum ila al-imani, kisha Allah tabaraka wa taala anawalingania tena Mayahudi na Manaswara katika imani ya kumwamini bikhatamil mursalina, wamuamini mtume wa mwisho. Mwenyezi Mungu anawalingania Mayahudi, anawalingania Manaswara bil imani, anawataka wamuamini bikhatami almursalina, wamuamini mtume wa mwisho Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huwa ndio khatamun nabiyina, ndio mtume wa mwisho. Faman zaama, atakaye kuja kudai au kama mtu amewahi kudai kwamba baada ya bwana mtume amekuja mtume mwingine au atakuja mtume mwingine, huyo ni kafir, hana shaka yoyote. Mtu atakayedai kuna mtume anaitwa Ahmadu Mirza, kuna mtume anaitwa nabii mkuu, huyo ni kafir, hakuna wasiwasi yoyote. Kwa hivyo Allah anawalingania hao Mayahudi, anawalingania hao Manaswara ila al-imani bi khatamil mursalina, wote wamuamini khatam al-mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqal, anasema mtukufu mfalme Allah, ya ahlal kitabi, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, qad jaakum rasuluna, kwa hakika amewajilia mtume wetu, amewajilia mjumbe wetu, yubayinu lakum, mtume huyu anawawekea wazi, mtume huyu anawabainishia, ala fitratin minar rusuli, yote yaliyotokea katika kile kipindi ambacho walikosekana mitume. Na? Tayib, anawabainishia yote yaliyotokea na yote yaliyofanyika katika kipindi ambacho walikosekana mitume. Ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna, amekujilieni mtume wetu, yubayinu lakum, anawabainishia, anawawekea wazi, anawafahamisheni, ala fatratin minar rusuli, yale yote yaliyotokea katika kile kipindi ambacho hawakuwapo mitume, yaani baada ya kuondoka Mtume Isa na kufika kwa Mtume Muhammad, kipindi hichi kilichokuwa mitume hawakuwapo, nini kilitokea walichokifanya Mayahudi? Nini kilitokea walichokifanya Manaswara? Ndiyo Mtume Muhammad anakuja kuwabainishia. Tayib, ayyama ashara alyahudi wan-nasara, enyi Mayahudi na enyi Manaswara, laqad jaakum Muhammadun, amewajilieni Muhammad, yuwadhihu lakum, anawawekeeni wazi nyinyi Mayahudi na Manaswara, sharaia dini, Anawawekea wazi sheria za dini, ala inqita'in minar rusuli, katika ule muda wote uliokuwa umekatika pakawa hakuna mitume, wa durusi minal dini, na katika kipindi ambacho dini ilikuwa imesinyaa, mitume hawapo, dini ikawa hakuna tena mtu wa kuisemea na kuilinda. Sasa Mtume Muhammad amekuja kuwabainishia sheria za dini ya Mwenyezi Mungu. Wa kanatil fatratu, na ulikuwa muda baina Isa wa Muhammad, baina ya Mtume Isa na Mtume Muhammad, muda uliokuwapo ambao palikosekanwa mtume, wa muddatuha 560 sana, miaka 560 hapa kuwapo hakuwapo mtume yoyote, miaka 560. Na kwa maana hiyo ndiyo Mayahudi wakachakachua katika Taurati, Manaswara wakachakachua katika Injili, wakayatia walioyatia, wakayatoa walioyatoa kwa maslahi yao walioyataka. Kilikuwa kipindi kirefu cha miaka 560 hapakuwapo mtume, baada ya kuondoka Isa na kabla ya kuja Nabii Muhammad. Ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna, amewajilia mtume wetu, yubayinu lakum, anawabainishia sheria na kuwawekea wazi, ala fatratin minar rusuli, katika kile kipindi ambacho kilikosekana mitume. Kwa hivyo amekuja Mtume Muhammad kuwabainishia. Wa kanatil fatratu baina Isa wa Muhammad wa muddatuha 560 sana lam yub'athu fiha rasulun, hapakupelekwa katika kipindi hicho mtume. Kwa nini Allah amemleta Mtume Muhammad? Antakulu, ili msije mkasema. Antakulu, msije mkasema, ma jaana min bashirin, hatuna sababu ya kuadhibiwa kwa kupelekwa motoni, kwa sababu sisi hakutujilia mtume wa kutupa habari njema, wala nadhirin, wala hakutujilia mtume wa kutukhofisha iwapo tutaishi tunavyotaka sisi wenyewe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamleta Mtume Muhammad kama ilivyokuja katika aya nyingine, rusulan, Allah amewapeleka mitume mubashirina, kazi yao wawe wanatoa habari njema, wa mundhirina, kazi yao wawe wanahofisha, lialla yakuna linnasi, ili wasije kuwa nayo watu, ala Allahi, mbele za Mwenyezi Mungu, hujjatun, wasiwe na hoja ya kujitetea baada rusuli, baada ya kupelekwa mitume. Leo mtu ikiwa atazini hatokuwa na hoja mbele ya Mungu ya kusema mimi kauli ya Mungu wala taqrabu zina haikunifika. Hana uwezo wa kusema hivyo. Leo mtu akiamua kulewa hana uwezo wa kuja kusema mimi sikuisikia kauli ya Mwenyezi Mungu innamal khamru wal maisiru al aya. Leo ikiwa mtu atakwenda katika riba hatakuwa na uwezo wa kujitetea kwamba Mwenyezi Mungu amesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Leo ikiwa mtu atadhulumu katika upimaji hatakuwa na uwezo wa kujitetea kwamba kauli ya Mwenyezi Mungu haikumfikia wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewaleta rusula mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusuli, ili watu wasiwe na la kujitetea. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amempeleka Nabii Muhammad antakulu, ili msije mkatafuta sababu ya kusema ma jaana min bashirin, sisi hakuna haki ya kuadhibiwa, hakuna haki ya kupelekwa motoni. Kwa sababu gani? Sisi hakutujilia mtu wa kutupa habari njema. Kama mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtapata radhi za Allah. Huyo mtu hakutujilia sisi, ya Rabbi, vipi utuchukulie hatua? Lakini sio hivyo tu, wala hakutujilia sisi wa kutukhofisha, eh? Hakutujilia aili alla tahtaju, ili msije mkajenga hoja, watakulu, msije mkasema majaana min rasulin, hakutujilia mtume, yubashiru bil khairi, anayebashiria kheri, wa yundhiru mina shari, na anayewahofisha shari. Faqad jaakum bashirun wa nadhirun. Kwa hivyo amekujilieni Muhammad bashirun, amekuja kuwabashiria habari njema kwa wale watakaoshikamana na amri za Allah, wa nadhirun, na wakati huo mkhofishaji wa kuwahofisha wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah. Wanaambiwa Mayahudi, wanaambiwa Manaswara, na wanaambiwa wao, kwa sababu wao pamoja na kwamba walipewa vitabu, wanajua habari ya risala, lakini bado walimkataa Nabii Muhammad. Ndio maana Mwenyezi Mungu akawa anazungumza na wao moja kwa moja. Lau ingelikuwa Mayahudi na Manaswara walikuwa wepesi kumkubali Bwana Mtume, wengine kumkubali Bwana Mtume ingelikuwa wepesi zaidi, kwa sababu Mayahudi wana asili ya vitabu, wana asili ya dini, wana asili ya kupelekewa mitume. Kwa hivyo Mungu alikuwa anazungumza na watu hawa kwanza. Faqad jaakum bashirun wa nadhirun, amekujilieni mbashiriaji na mkhofishaji, huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Maelezo haya yanakwenda sambamba na kauli ya Allah inayosema wama kunna muadhibina, sisi hatukuwa wenye kuwaadhibu watu hata nab'atha rasula, mpaka kwanza tumpeleke mtume ili awafahamishe watu kuna Mungu anayestahiki kuabudiwa, Mungu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, Mungu ambaye hana mshirika, Mungu ambaye hana mwanzo wala mwisho, anaabudiwa namna moja, mbili, tatu. Anamtuma kwanza huyo. Watu wasipokubali, ndipo Mwenyezi Mungu anawapelekea adhabu. Lakini Mungu hawapelekei adhabu watu kabla ya kuwapelekea mwalimu wa kuwafundisha kuhusu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad jaakum bashirun wa nadhir, wallahu, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Qala Ibn Jarir, anasema Ibn Jarir, ay qadirun ala iqabi man asahu, Mungu anao uwezo wa kumuadhibu yoyote atakayekwenda kinyume na amri zake, lakini vile vile anao uwezo Mwenyezi Mungu wa thawaba wa kumpa thawabu man ata'ahu, yule ambaye atamtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo uwezo huo Mwenyezi Mungu anao. Tayib. Thumma dhakara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu akataja ma alaihi lyahud, ile sifa walionayo Mayahudi minal inadi. Mayahudi ndugu zangu ni majeuri sana. Waljuhudi, Mayahudi ni wenye kukanusha haki kwa hali ya juu kabisa. Faqala, Mwenyezi Mungu mtukufu akasema, wa idh qala Musa, kumbuka Muhammad, uwakumbushe watu wako, uwakumbushe Mayahudi, uwakumbushe Manaswara. Idh qala Musa liqaumihi, pale Musa aliposema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi jamaa zangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu alizowaneemesha juu lenu, iwe sababu ya nyinyi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hata mwanadamu akikufanyia ihsani, kumbuka zile ihsani zake, bila shaka zitakufikisha mahala kumthamini kwamba huyu mtu amenifanyia moja mbili. Kwa hivyo Musa kuwaleta watu wake katika twaa ya Allah, kabla hajawaambia Allah, anawaambia zikumbukeni neema zake Allah, munaishi kwa neema zake, munahoika kwa neema zake. Musa anasema ya qaumi, enyi jamaa zangu, udhkuru ni'matallahi alaikum, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu. Ay udhkur ya Muhammad, kumbuka Muhammad, hina qala, pale aliposema Musa libani Israila, ya qaumi tadhakkaru, kumbukeni watu wangu, ni'matallahi aludhma, neema za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa kabisa, alaikum, juu lenu, washkuruhu, na mumshukuru Mungu, alaiha, juu ya neema alizowaneemesha. Miongoni mwa neema ambazo Allah amewaneemesheni, idh jaala fikum anbiyaa, hiyo ndiyo neema ya kwanza, amejaalia katika jamii ya Kiyahudi mitume wengi kuliko jamii nyingine yoyote. Mitume wengi aliyowatuma Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametokana na Uyahudi. Idh jaala, pale alipojaalia, fikum, ndani yenu, anbiyaa, akajaalia manabii wengi. Hiyo neema ya kwanza. Alafu wajaalakum muluka, akawafanya nyinyi wafalme, akawafanya muko huru, akawatoa katika mikono ya Firauni ambayo mulikuwa mukiishi kama watumwa, akamzamisha adui yenu, akawafanya muwe huru. Muluka hapa kwa maana akawafanya ahrar, waungwana. Amewatoa katika manyanyaso, amewatoa katika mateso, amewatoa katika nakama, akawafanyeni kuwa muluka. Ay hina ba'atha fikumul anbiyaa, amepeleka kwenu manabii, yurshidunakum, hao manabii yurshidunakum, wanawaongoza ila maalimi dini, katika mafunzo ya dini. Alafu wajaalakum, akawafanyeni nyinyi taishuna, munaishi katika ulimwengu kalmuluki, munaishi kama wafalme. La yaghalibukum ghalibun, hakuna yoyote anayewashinda anayewaweza nyinyi, mukafanywa nyie mushindwe. Baada an kuntum mamlukina, Baada ya kuwa nyinyi mulikuwa watumwa lifirauna makhurina, mulikuwa mkishindwa. Fa ankadhakum minhu, Mwenyezi Mungu akawaokoa kutoka katika mateso hayo, biighraqihi, kwa kule kumgharikisha Firauni. Imamu al-Baidhawi anasema lam yub'ath fi ummatin, hapajapatapo kupelekwa katika umma wowote, ma bu'itha fi bani Israila min al-anbiya, kama walivyopelekwa manabii katika Bani Israila wengi, haijatokea umma wowote kupelekewa mitume wengi kama walivyopelekewa wana wa Israili. Anasema hivyo al-Imamu al-Baidhawi katika sherhe yake. Tayib, jambo la tatu, wa atakum, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ma lam yu'ti ahadan, neema kheri ambazo hakupatapo kumpa mtu yoyote, minal alamina, katika walimwengu wa zama zenu. Hakuna yoyote aliyopewa neema na kheri kuliko nyinyi katika walimwengu wa zama zenu. Ai min anwa'il in'ami, Mungu amewapeni neema nyingi. Wal ikrami, Mungu amewapeni takrima nyingi. Kama nini? Min falqil bahari, kama vile aliwapasulia bahari mkaweza kupita Firauni akazama. Watadhilili lghamami, mkiwa katika jangwa la Tihi, Mungu akaleta wingu likawa linawafunika jua lisiwasumbue. Wa inzali lmanni wasalwa, katika jangwa la Tihi hamna chakula, Allah akawateremshia manni wasalwa, akawateremshieni mukawa munakula bila ya kupata tabu ya kuhangaika kutafuta riziki. Mungu akachukua dhamana hiyo, wanahawiha, na mfano wa kheri na neema nyingine mfano wa hizo. Ya qaumi, enyi jamaa zangu, Allah ametuamrisha tunatoka katika nchi ya Misri ambayo haikuwa nchi yetu kimsingi, tunaelekea Kanaan, tunakwenda zetu Sham, nchi ambayo Allah ametuteulia tukaishi huko. Udkhulul ardha almuqaddasata, basi ingieni katika ardhi takatifu, ingieni katika ardhi takatifu, allati, ardhi ambayo kataballahu lakum, Mwenyezi Mungu ameihukumia ardhi hiyo iwe yenu, ardhi hiyo mukaishi nyinyi. Musa anawambia watu wake, tunatoka katika ardhi ya Misri. Kimsingi Misri haikuwa nchi yetu, ilikuja kupitia Yusufu ndio tukaingia katika nchi hii, lakini sasa Allah anatutaka tuondoke tuende katika nchi yetu. Ardhul Muqaddas ni Sham, imeitwa ardhi takatifu, mitume wengi walikuwa hapo. Kwa hivyo ingieni katika ardhi almuqaddasa allati kataba Allahu lakum, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameihukumia iwe yenu. Ay qala tayib, qala al-Baidhawi hiya ardhu baiti al-muqaddas, baiti al-muqaddas, ardhi yenyewe sumiyat bidhalika liannaha, kwa sababu ardhi hiyo kanat qarara al-anbiya, ilikuwa ndiyo makazi ya manabii, wa maskana almu'minina, na ndiyo maskani ya waumini. Wa maana allati kataba Allahu lakum, na maana ya neno hili kataba Allahu lakum, ay allati wa'adakumuha, Mungu aliwaahidi ardhi hiyo, Ala lisani abikum Israil, kupitia ulimi wa baba yenu mzee Yakubu. Waqadha, na Mungu akahukumu, antakuna lakum, kwamba ardhi hiyo itakuwa yenu. Basi mshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuzikumbuka neema zake. Hapa Mwenyezi Mungu anatusimulia Mayahudi, anatusimulia Mayahudi, anawataka wamshukuru Allah kwa neema alizowapa Mayahudi. Lakini hivyo hivyo ndivyo anavyotutaka sisi ummati Muhammad. Ametupa neema nyingi, miongoni mwa neema hizo kule kuwa sisi ni wafuasi wa mtume bora kuliko mtume yoyote, na kwa maana hiyo tumekuwa ummati bora kuliko ummati wowote, na kwa maana hiyo tutakuwa wa mwanzo kuingia peponi kuliko ummati wowote, tutakuwa mashahidi kwa nyumati zilizotangulia. Mwenyezi Mungu akatwambia sisi, kuntum khaira ummatin, nyinyi ndiyo ummati bora mmekuwa. Kwa hivyo hizo ni neema. Neema hizo anatutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tumshukuru kwa neema alizotuneemesha. Tayib, udkhulul ardha almuqaddasata, ingieni katika ardhi takatifu, allati kataba Allahu lakum, ambayo Mungu ameihukumu, antakuna lakum, wala tartaddu ala aqabikum, musirudi nyuma. Wala tartaddu ala aqabikum, musirudi nyuma katika jambo la kheri. Watu hawatakiwi kurudi nyuma. Fala tartaddu wala tartaddu, msije mkageuza, msije mkarudi ala aqabikum, kule mnakotoka. Muna historia mbaya ya kwenda kinyume na amri za Allah, za kupingana na amri za Allah. Kwa hivyo wala tartaddu ala aqabikum, msirudi nyuma. Fatanqalibu khasirin, mukirudi nyuma mnarudi nyuma katika hali ya kuwa mmehasirika. Leo Mwenyezi Mungu kakuongoza, unaingia msikitini unaswali. Leo Mwenyezi Mungu kakuongoza, unahudhuria katika darsa mbalimbali. Leo Mwenyezi Mungu kakuongoza, unaweza kuswali swala za sunna, unaweza kufunga funga za sunna. Jitahidi sana usije ukarudi nyuma. Kwa nini? Ukirejea nyuma utarejea khasiran, hali ya kuwa umekula hasara katika mambo ya kheri. Uzidi kusonga mbele na kuthibiti na kumwomba Allah subhana asije akakurudisha nyuma. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo Musa anawanasihi watu wake, anawaambia wala tartaddu, msije mkakengeuka, ala aqabikum. Aqabi kwa maana ya visigino, maana yake msirudi nyuma. Fatankalibu, hapo mtakaporudi nyuma mtakengeuka na kurudi nyuma, khasirin, hali ya kuwa mmekhasirika. Ai wala tarji'u mudibirina, musirudi nyuma, khaufa minal jabbarina, kwa kuogopea majabari waliomo katika ardhi hiyo, alladhina fiha, ambao wamo ndani ya hiyo ardhi. Wahamu, na hapa wananenezwa maneno haya kwa sababu Mayahudi walikwisha kuazimia an yarji'u ila Misra, warudi tena katika ardhi ya Misri, yani wako tayari kurudi katika utumwa, Kuliko kwenda katika nchi waliopewa wakaishi hali ya kuwa wako huru. Kwa nini? Kwa sababu tu katika ile ardhi kulikuwa na majitu yanaitwa majababira, majitu makorofi, majitu makubwa katika kizazi kilichobakia cha kina Adi, majitu makubwa mno. Wakasema sisi hatuingii. Ndio Musa anawabembeleza, wala tartaddu ala aqabikum fatankalibu, mtakuja kurejea khasirina, mkiwa mmekula hasara. Qala fi tasihili, mwanawazuoni katika kitabu cha At-Tasihili tafsir fi ilmi tanzil, anasema ruya, pamepokelewa annahu, ni kwamba lamma amarahum Musa, Musa alipowaamrisha Bani Israila bidukhuli al-ardi al-muqaddasa, kwamba waingie katika ardhi takatifu, khafu minal jabbarina, waliwaogopea hao watu majabari, alladhina fiha, waliokuwamo katika mji huo, wahamu, wakaazimia na kukusudia an yarji'u ila Misra, warudi katika ardhi ya Misri. Qalu, wakasema Banu Israila, wanamjibu mtume wao, ya Musa. Na ikifika watu wanaomjibu mtume huwa hawawi wale watu wadogo wadogo, Wanakuwa wale wanaozungumza kwa karibu na yule mtume, watu ambao hata yule mtume yeye mwenyewe pia huwategemea na kuwaona hawa ni watu wa maana. Na katika darasa lililopita tulisema Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Isa aliwachagua katika yale makabila 12, akawachagua katika kila kabila akamchagua mjumbe ambaye huyo atasimama kwa niaba ya ule ukoo au kabila lake. Tumefahamiana? Kwa hivyo wanaosema sio watu wa mtaani, wanaosema watu wenye akili wanaotegemewa. Qalu, wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna fiha, hakika katika ardhi unayotutaka na kutuamrisha tuingie, qauman jabbarina, kuna watu wakorofi, idhamul ajsami, wana miili mikubwa, tiwalul qama, warefu mno, la kudrata lana, sisi hatuna uwezo, ala qitalihim, wa kupambana na watu hao. Wahumul amalikatu, na hili ni kabila la Amalika, min bakaya Adin, katika mabaki mabaki ya kizazi cha Adi. Adi ambaye Mwenyezi Mungu amelisifu kabila hilo akisema lam yukhlaqu mithluha fil biladi, ni majitu yaliyokuwa makubwa mno. Kwa hivyo sisi hatuwezi kuingia katika mji wa watu wakorofi kama hawa, hatuna uwezo wa kupambana nao. Wa inna, na hakika yetu sisi, lan nadkhulaha. Angalia wakorofi hao wanatumia harfu ya lan. Harfu ya lan ina maana gani? Maana ya kukanusha. Lan nadkhulaha, hatutaingia milele. Nafin wa nasbin wastiqbalin, hatutaingia milele. Lan nadkhulaha, sisi tena wametumia kwa dhamiri ya ismu, wanasema wa inna, na hakika yetu sisi, jumlatul ismia, lan nadkhulaha, milele abadan, tunakuwa pia hatutaingia katika ardhi hiyo.
Hata yakhruju minha, mpaka maamalika watoke wenyewe. Ndio hawa waliongozana na mtu kiongozi wao Talut, wanaongozana kwenda kupambana na akina Jaluti. Taluti anawambia askari wake, inna Allaha mubtalikum binaharin, najua tuna kiu, huu ni wakati wa jua kali, Mwenyezi Mungu anakutihanini usoni tunapokwenda pana mto. Mubtalikum binaharin faman shariba, ndiyo atakaye kunywa katika mto huo, falaisa minni, huyo si mfasi wangu na hatutaongozana naye tena na yeye. Waman lam yashrab, yule ambaye au yat'am, na yule ambaye hakunywa kutokana na mto huo, fa innahu minni, huyo ndiyo nitakayeongozana naye. Illa man ikhtarafa ghurfatan biyadi, isipokuwa yule atakayechukua konzi moja katika yale maji kwa ajili tu ya kuipoza roho yake, huyo tutaongozana naye. Subhanallah. Walipofika katika ule mto walijifanya kama wao wana mastoo ya ngamia yale, wakajaza mamaji tele. Walipovuka mto wanamwambia Musa, la taqata la nani, na kiongozi wao Talut, la taqata lana bijaluta wa junudi, hatuwezi kupambana na Jaluti na jeshi lake. Mayahudi hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachuja wale waliokuwa na imani ya kweli, ambao ndio walitaka aongozane nao kiongozi huyu Talut. Wakasimama wale wa kweli wakasema, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillahi, tutakwenda kwa sababu Allah subhana ndiyo tunayemtegemea atupe ushindi. Vikundi vingapi vya watu wachache viliweza kuwashinda watu wenye makundi mengi? Tumefahamiana eh? Mayahudi waliposhindwa Madina katika vita vya Khaibara hawakuamini wenyewe mpaka wakaikuta mitende yao inakatwa, eh? Wakawa wanalalamika, kiongozi wewe umekuja kwa ajili ya amani, chakula mitende nayo unaikata. Hawaamini Mayahudi kwa sababu ya maslaha waliokuwa nayo na maguvu waliokuwa nayo, wakahisi tutashinda tu. Lakini kwa kuwa Waislamu walisimama na Allah, walipolalamikiwa kuhusu kukata mitende, Mwenyezi Mungu akateremsha aya, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan fabiidhnillah. Yale mmeyafanya kwa sababu Mungu aliamrisha vile, mupate kuwatia uchungu makafiri, waliyukhzia alfasiqin, na Mwenyezi Mungu apate kuwahizi, kuwadhalilisha makafiri waliokuwa wakijiamini kuwa wana uwezo. Kwa hivyo hawa kama wangelikubali amri ya Allah wakakubali kuingia, Mwenyezi Mungu angeliwasaidia. Sisi Waislamu hatushindi kwa sababu tuna miguvu, hatushindi kwa sababu tuna masilaha. Sisi tutashinda kama tutashikamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri zake. Heshima katika Uislamu itarudi, lakini hatushindi sisi eti kwa sababu tuna maguvu sana. Hapana. Tumefahamiana. Qalu, wakasema Banu Israila, wanamjibu mtume wao na wananyanyua midomo, ni wale wakubwa walioteuliwa na Musa katika kila kabila. Wanamwambia, ya Musa, inna fiha qauman jabbarin wa inna Na hakika yetu sisi lan nadkhulaha, tunakwambia abadan hatutaingia katika mji huo, hata yakhruju minha, mpaka watoke katika mji huo. Ay lan nadkhulaha hata yusallimuha lana, mpaka huo mji watukabidhi wenyewe, min ghairi qitalin, bila ya mapambano. Fa in yakhruju minha, ikiwa watatoka kutoka katika mji huo, fa inna dakhilun, sisi tutaingia tena, lakini hatuwezi kuingia kwa kupambana na hao. Ay la yumkinuna dukhulu maadamu fiha, haiwezekani sisi kuingia muda wa kudumu kwamba wao wamo katika mji huo. Fa in kharaju minha, ikiwa watatoka, dakhalnaha, ndiyo tutaingia katika mji huo. Anasimulia Allah subhanahu wa ta'ala, watu wote huwa hawawi watu wabaya, watu wote huwa hawawi wakorofi. Ndani ya kundi na wema hawakosekani. Ndio anasema qala rajulani, katika wale wajumbe 12 wazima walikuwa wawili tu. Qala rajulani, wakasema watu wawili, minalladhina yakhafuna, ndio katika wale watu ambao kwamba wanaomuogopa Allah, wanaoogopa kwenda kinyume na maagizo ya Allah, wanaouogopa moto wa Allah. Wakasema watu hao, an'ama Allahu alaihima, watu hawa Mungu aliwaneemesha. Ai falamma jubinu, walipofanya uoga, haradhahum rajulani, watu wawili wakawahimiza, minan nuqabai, katika wale wajumbe, mimman yakhafu amra Allah, katika watu wanaoogopa amri za Mwenyezi Mungu, wayakhsha iqabahu, na wanaoogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, wa fihi masalahu wal yaqin, na kwa watu hawa wawili kati ya wale 12 ndio walikuwa na salah na yaqini. Salahi na yaqini ilibaki kwa watu wawili tu, wakawa wanawahimiza wenzi wao, udkhulu alaihimul baba, ingieni kwa hawa maamalika kupitia katika mlango wa mji huu. Fa idha dakhaltumuhu, nyinyi mukiingia mji huu, fa innakum ghalibun, musiwe na wasiwasi, mtashinda, mtashinda. Vijana wawili wale wanawahimiza wenzi wao, ingieni kupitia katika mlango huu. Fa idha dakhaltumuhu, pale mtakapoingia katika mji huu, fa innakum ghalibun, musiwe na shaka, mtashinda. Vijana wana imani, vijana wana msimamo, wamethibiti na yakini. Ay qala lahum la yahulannakum idhamu ajsamihim, musishughulishwe nyinyi na kuwa watu wana mili mikubwa. Fa ajsamuhum adhima, ni kweli mili yao mikubwa. Wa qulubuhum dhaifatun, lakini nyoyo zao hazina chochote, mapepe mabua. Wana miji mwili mikubwa, lakini miji miwili mikubwa iliyokuwa haina imani thabiti, wakiguswa tu watakwenda mbio. Unene wa mwili sio unaomfanya mtu kuwa shujaa. Mtu anaweza akawa na mwili kubwa sana, lakini akawa joga yeye namba moja. Kwa hivyo msishughulike, hawa mtawashinda. Mioyo isiyokuwa na imani haivumilii kubaki katika mitihani, kwa sababu inajua hawana wanachokipata. Lakini walio na imani, hata kama watakuwa wanauawa hawakimbii, kwa sababu wanasema hapa tukiuawa Tunakwenda peponi, tukishinda tunakwenda peponi. Sasa akimbie kwenda peponi ende wapi? Tumefahamiana eh? Tayib. Wanaendelea kuwanasihi wenzi wao, fa idha dakhaltum alaihim baba almadina ghalabtumuhum biidhnillah, mutawashinda hawa, Allah akitaka mtashinda. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu siku zote, fatawakkalu, tegemeeni kwa Allah. Mtu asitegemee mabunduki yake, mtu asitegemee mageti yake, mtu asitegemee chochote kingine. Sehemu ya kwanza amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Wewe unaweza ukashangaa katika 2011 sijui ile kuambiwa dunia ilipata mshangao kwamba watu wamekwenda kupiga nchi ambayo we ukiinua tu na kimende chako huku unaruka, unaonekana yule anakuja na kabeba kitu fulani, lakini ndio ilikwenda ikapigwa na watu wakafa. Uelewe kwamba hakuna ulinzi akitaka Mwenyezi Mungu ufikwe. Watu wanajisumbua sana, miji ulinzi mikubwa, midude mingine wanavaa vifuani kuogopa wasiondoke haraka duniani. Unajisumbua tu. Mungu akitaka uondoke, si anampeleka mbu tu. Akiingia katika hii mianzi ya pua tu, mbu mmoja akawa hapo kati tu, mbele hendi nyuma hendi, yuko hapo hapo tu. Hata ukimpeleka hospitali ukampiga pumzi ile fyo fyo fyo, ukitoka si unakufa wewe mwenyewe, unajipiga piga tu huko chochoroni barabarani humo. Ushafahamu? Mtegemee Allah. Wewe Allah ndio anayekulinda, ndio mwenye uwezo wa kukunusuru. Hakuna ulinzi mwingine wowote, usijidanganye bwana. Hao wanaokulinda, kama Mungu ameshaamua apitishe lake, maadui yenyewe watatoka humo. Umefahamu? Wewe hujampa mtu ulinzi wa nyumba yako alafu ikavunjwa, yule mlinzi yenyewe kashiriki kuiba. Haijatokea hiyo? Umefahamu eh? Kwa hivyo wa ala Allahi fatawakkalu, kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio tegemeeni, kwa Mwenyezi Mungu ndio kwenye uhakika. Fatawakkalu, lakini in kuntum mu'minin, kama muna sifa ya imani ndio mumtegemee Mungu. Kama hamna sifa ya imani, basi ndio mtajipangia ulinzi, kama mpaka wale watu unaotaka kuzungumza na wewe hawakukaribii. Sasa mwenye shida yake anafikishaje kwako? Umefahamu? Asamie mwalimu wenu hapa, niwe ninaogopa kukupeni mikono inakuwaje? Lazima niamiriane na nyinyi. Kuna mwingine ana suala lake la ndani, mwalimu nina shida, si nisimame naye pale pembeni, sio? Sasa nikiwa ninakuogopa wewe itakuwaje hivyo? Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeyaona matukio makubwa yametokea mbele ya watu walio na ulinzi mkubwa sana, lakini yakatokea mbele yao, na hayo watu wote duniani wanayafahamu. Ili tupate salama, ili tuwe na uhakika wa ulinzi, wa ala Allahi fatawakkalu, tegemeeni kwa Allah subhana, in kuntum mu'minin, ay i'tamidu ala Allah fa innahu nasirukum in kuntum haqqan mu'minina, kama nyinyi ni waumini wa kweli. Qalu, pamoja na nasaha hizi za ndugu zao, qalu wakasema, ya Musa, ewe Musa, inna, hakika yetu sisi tunakwambia tena, lan nadkhulaha abada, hatuingii katika mji huo milele, maadamu fiha, muda wa kuwa majababira wamo.
Fadhhabu anta wa rabbuka, kama unaona wepesi kuingia humo, nenda ufatane na huyo Mungu wako. Umeiona lugha hiyo eh? Fadhhabu anta wa rabbuka, kama unaona unaweza ukashinda midude ile iliyomo mule ndani, nenda ufatane na Mungu wako. Inna hahuna fakatila eh? Nendeni mukapigane we na Mungu wako, mukipata ushindi sie tutaingia. Inna hahuna qaidun, sisi hapa hatwendi hatusogei mpaka watoke wale, au nenda we na Mungu wako mukawatoe, alafu sie tutaingia. Fahamu eh? Anasema mfasiri wa hadha ifratu, huku tena ni kupindukia mpaka, fil isyani, katika uasi wa maasuil adabi. Hii tena ndio adabu mbovu kabisa. Biibaratin, kwa kutumia maelezo, taktadhi lkufra, maelezo yanayopelekea ukafiri kabisa, walistihanata billahi wa rasuli, na kumdhalilisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, kama kwamba maneno wanayosema, kama we na Mungu wako mnaweza kupigana, nendeni tukuoneni. Yani wanasema Mungu wako mwenyewe hawezi mule. Ushafahamu eh? Ndio walivyokusudia kusema hapo. Kama we unaona sisi tunaogopa, nenda we na huyo Mungu wako kama mnaweza. Kwa hivyo maneno haya ni maneno ya kikafiri kabisa, ndiyo yanatoka kwa manukaba ambao waliteuliwa wao kama wawe wawakilishi wa zile kabila zao kwa Mtume Musa, ndio wanasema maneno hayo eh? Subhanallah. Wa aina haulai minas sahaba, mfasiri anatuambia mbali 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 kabisa, hawa wafuasi wa Musa na wafuasi wa Mtume Muhammad maswahaba, mbali kabisa. Wa aina haulai minas sahabati al-abrar, waangalie maswahaba wema ambaye sasa wanatukanwa na kudhalilishwa. Waangalie maswahaba wema alladhina qalu, ambao walisema lirasulillah, kumwambia mtume wa Allah, lasna naqulu laka ya Rasulallah, sisi hatuwezi kukwambia wewe kama qalati banu Israila, kama walivyosema Mayahudi kumwambia Nabii Allahi Musa. Walakin naqulu laka, lakini sisi tunakwambia ya Rasulallah, idhhabu anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, tunaomba sisi na wewe Allah awe pamoja na sisi, twendeni tukapambane na maadui. Hivi ndivyo walivyosema maswahaba wa Mtume. Hata pale katika Bai'atu Ridwan, Bai'atu Ridwan, maswahaba walimbai Mtume kwa sehemu kubwa kwa kukubali kwenda kufa, kwa sababu maswahaba wametoka katika safari ya umra, hawana mapanga, hawana chochote zaidi ya zile silaha ndogo ndogo ambazo mwanamume anaposafiri kwa wakati wa zamani husafiri nazo eh? Siku hizi nchi za demokrasia hizi kutembea na kisu tabu kidogo, umefahamu eh? Lakini sunna, mtu anapokuwa yuko katika mihangaiko yake atembee na silaha. Silaha ni sunna, kama fimbo, kama kisu, atembee nayo eh. Basi wanambai Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Sayyidina Uthman kazuiwa kule Maka, wamemzuia makafiri. Sayyidina Uthmani ametumwa na Bwana Mtume akapeleke taarifa kwamba sisi tunakuja kufanya ibada ya umra, makafiri wakamzuia. Zikaja taarifa kwamba Uthmani ameuawa. Mtume akatoa taarifa, nani atanipa ahadi mimi hapa kwamba tuko tayari kwenda kupambana na makafiri wa Maka kwa ajili ya kulipiza kisasi cha Uthman. Maswahaba wote wakambai Bwana Mtume.
Inaitwa Bai'atu Ridwan. Bai'atu Ridwan, maswahaba walimbai Mtume. Kwa hivyo maswahaba wa Bwana Mtume tofauti na maswahaba wa Musa, eh? Tofauti kabisa. Baada ya Mtume Muhammad, ukiwaacha mitume, wanaofuata ni maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, qala, ndipo aliposema Musa baada ya kuwaona jamaa zake wamefurutu ada, wamepita kiwango, anarudi kwa Mola wake, anatadharai na kuomba radhi, anasema Rabbi, ya Rabbi, ewe Bwana wangu, inni, hakika yangu mimi ya Allah, la amliku, mimi similiki illa nafsi, naimiliki nafsi yangu, naweza kuilazimisha jambo lolote nafsi yangu, wa akhi, na naimiliki nafsi ya ndugu yangu Harun, lakini hawa wengine hawa mimi siwamiliki hawa, wana uwezo wa kwenda na wana uwezo wa kutokwenda, mimi sina uwezo wowote kwao wa kuwalazimisha. Nafsi yangu na ndugu yangu, hizo ndio ziko katika mamlaka yangu. Fafruku bainana wa baina alqaumi alfasiqin, na kuomba majitu haya mabaya, bora utubague haya mabaya yakae kwao na sisi tukae kwetu. Fafruku bainana, ya Rabbi, tubague, sio watu hawa, sio watu wa kusuhubiana nao hawa, wanasema maneno mabaya mabaya kama haya. Fafruqu bainana wa baina alqaumi alfasiqin, tubague kati yetu na watu mafasiki. Ay qala Musa hina idhin mu'tadhiran ila Allah, anataka udhuru kwa Allah, mutabarrian, akijitakasa, min maqalati sufahai, kutokana na maneno haya walioyasema watu masafihi wapumbavu. Anasema Musa, ya Rabbi, la amliku qaumi, mimi siwamiliki watu wangu, la amliku illa nafsi wa akhi Harun, sina ninayemiliki isipokuwa na nafsi yangu na nafsi ya ndugu yangu Harun. Faafsil bainana, pambanua na uhukumu baina yetu, wa baina alkharijina an taatika, na baina ya wale waliotoka katika taa yako, bihukumika aladil, kwa hukumu yako ya uadilifu ya Allah. Qal, ndipo Mungu akamjibu mtume wake Musa, fa innaha muharramatun alaihim, hiyo ardhi ambayo walitakiwa waingie kuanzia leo inaharamishwa kwao, hawataweza kuingia tena. 40 sana, miaka 40, yatihuna fil ardhi, watakuwa wakizunguka na kuangaika katika ardhi asubuhi au usiku. Walikuwa wanatembea usiku kwa sababu ya jua, eh? Jua likizama wanaanza safari sasa ya kuelekea kule walikokusudia kwenda, wanazunguka mpaka alfajiri. Jamani, jua hilo tupumzike. Wanajiona pale walipoondokea ndio pale pale walipo. Miaka 40 Nabii Allahi Musa ameondoka hapo, shafahamu eh? Hao ndio wakorofi Banu Israila. Sasa Allah anawatutajia habari zao hawa, maana yake anatutaka sisi ummati Muhammadi tusije tukawa wakorofi kama walivyokuwa wakorofi Banu Israila. Tumefahamiana jamani? Na huko ndiko tunakokuendelea sasa. Banu Israil walikuwa wakizipindisha hukumu za aya. Bani Israil zilikuwa baina ya aya nyingine hazisomwi kwa sababu ya heshima ya watu fulani. Banu Israil walikuwa hawashughulishwi na dini, bali wakishughulishwa na dunia, na waliokuwa wakiyafanya hayo Ni wale wanawazuoni katika Bani Israili. Na hicho ndio kinachotokea sasa katika dunia. Ziko aya haziwezi kusomwa kwa sababu msikiti huu wa Meli Nne leo atakuja mtu fulani, kwa hivyo hutuba yake lazima iwe hutuba iliyotiwa samli, iliyotiwa siagi, iliyotiwa mishkaki, yani iwe tamu vile. Basi hutuba hiyo ndio itafaa kusoma. Hizi aya nyingine asomewe nani? Si unafahamu eh? Hizi aya ni za Mwenyezi Mungu, na aya hizi hazikumlenga mtu fulani, bali ikiwa imezungumzia zinaa itamuhusu mzini yoyote, ikiwa imezungumzia dhulma itamuhusu dhalimu yoyote. Haimchagui kwa sababu mtu fulani yuko katika nafasi fulani, akiwa dhalim aya ile iwe mamsuhu kwa kuwepo yeye. Haramu hiyo, hiyo haramu. Bali isomwe mtu anayedhulumu ajue dhulma haramu, mtu anayeiba ajue wizi haramu, mtu asiyekuwa mwadilifu ajue kutokuwa uadilifu ni dhambi. Na ndio maana Mungu alimsomea Daudi. Kwa nini alimsomea Daudi? Na Daudi akiwa ni mfalme, Allah anamwambia ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi bil adli. Maadam tumekufanya mfalme, lazima uwaongoze watu kwa uadilifu, usiwaweke watu katika matabaka. Huyu Daudi ni mtume alafu ni mfalme, na Mungu anamuongoza namna hiyo. Ulitaka aje nani aje kumwambia? Asiambiwe? Ingelikuwaje? Lazima Qur'ani isomeshwe, lazima Qur'ani isomwe. Wale waliotuzidi kwa kuitafsiri Qur'ani na kuijua, Mwenyezi Mungu awepe uwezo wa kuisomesha Qur'ani, watu waijue. Kuna wengine wanafanya maasi kwa sababu hawajui, hawajaufikia ujumbe. Na wallahi siku ya Kiyama watakwenda kuwakamata vifuani. Wewe ndio unayesababisha mimi niende motoni. Wewe ulikuwa karibu yangu, mimi nilikuwa ninakosea, lakini wewe hukuniambia Mwenyezi Mungu kwamba jambo fulani halitaki. Umefahamu? Wakati huo si unajua tena, wataqatta'at bihimu alasbabu, yale mahusiano ya hapa duniani yale yatakuwa yameshakatika tena, hakuna. Kila mtu anamkaba yule alokuwa anamuona ndo mwenziwe, utanilipa. Anapata wapi cha kukulipa? Qala, Allah anasema fa innaha muharramatun alaihim, ardhi hiyo waliotakiwa kuingia imeharamishwa kwao 40 sana, miaka 40. Yatihuna fil ardhi, watakuwa wakiangaika na kuzunguka katika ardhi. Ai istajaba Allahu duaahu, Mungu alijibu dua ya Musa. Waaqabahum, akawaadhibu Bani Israila fitihi 40 sana. Musa hakukaa tena, alifariki hapo eh? Umefahamu? Isiwe katika jumla ya wale wanaoadhibiwa na yeye yumo. Umefahamu? Kwa hivyo Musa alifariki hapo. Tayib, waaqabahum fitihi 40 sana. Walmaana qala Allahu li Musa innal arda almuqaddasata muharramun alaihim, imeharamishwa kwao dukhuluha muddata 40 sana, yatihuna fil ardi wala yahtaduna ila alkhuruji minha, hawatapata njia ya kuweza kutoka katika ardhi hiyo. Fala taasa, ndiyo eh? Fala taasa ala alqaumi alfasiqin, mijitu mibaya ikiwa inaangamizwa wala usihuzunike. Ushafahamu? Mijitu mikorofi ikiwa inaadabishwa na Mungu usihuzunike. Nuhu anaambiwa hivyo, mwanawe anazama eh?
Kaambiwa kwanza, ghairu amalun salih, huna sababu yoyote ya kuhuzunika kwa jitu baya kama lile. Basi Musa anaambiwa mijitu hii mibaya ikiwa anaangamizwa usihuzunike. Unahuzunika kwa kipi? Uhuzunike kwa watu wema wamefikwa na mtihani. Mijitu mikorofi haimtaki Mungu, unahuzunikani? Fala taasa, usihuzunike ala alqaumi lfasiqin, ay la tahzan alaihim fa innahum fasiquna mustahiquna aliqabi, wanastahiki waadhibiwe. Qala fi tashil ruya annahum kanu, walikuwa watu hao yasiruna laila kulla, wanatembea usiku mzima. Fa idha asbahu wajadu anfusahum, wakifika asubuhi wanazikuta nafsi zao fil maudhi alladhi kanu fihi, pale pale walipo wakawepo jana. Wanaondoka usiku meli nne, wanazunguka, ikifika asubuhi wanajikuta wako pale pale meli nne. Shafahamu eh? Usishangae watu wakapanga mipango ya uchumi na maendeleo, mikakati ya miaka 10, baada ya miaka 10 wanajikuta wamerudi nyuma kimaendeleo kuliko kusogea mbele. Sijui unaelewa hapo? Kwa nini? Kwa sababu wamezifanya akili zao na mawazo yao ndiyo yanaweza kuwapeleka kule, wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala kushirikiana naye. Kwa hivyo unaweza ukawasikia watu wamepanga mipango miaka 10, wengine miaka 50, wengine miaka 60, mipango hiyo. Lakini baada ya miaka hiyo 60 wakija wakajiangalia, kama walikuwa wanapata milo mitatu, ndio milo mitatu imepungua, sasa wana mlo mmoja. Wanaanza vipi? Ushafahamu? Fala taasa. Mungu anasema kumwambia Musa, usihuzunike ala alqaumi alfasiqin, mijitu ikiwa mifasiki usihuzunikie. Allahumma ya Rabbi ja'alna muhtadina, Allahumma ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim waladdallin. Nas'aluka ridhaka waljannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.